Habari za wakati huu popote pale ulipo, tuna furaha pekee kabisa kuweza kukaribisha katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Tunaamini ya kwamba wewe ni mzima wa afya njema na unaendelea kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi vya Anza na Bwana 2020. Tunayo furaha pekee kabisa kuweza kukuletea mada nzuri kama ilivyo ada, kila Alhamis tunakuwa na mada nyingine nzuri ambapo tunaangalia swala zima la fedha na mahusiano kwa wanandoa. Leo tena tunaye mtaalam na mbobezi wa masuala haya, si mwingine ni Daktari Enoch Mlyuka. Amekuja nasi kwa ajili ya kuweza kutupatia tunaita darasa kama si kutupeleka katika semina ama useminishaji, vitu vya namna hiyo. Maana mambo ya ndoa ni mambo ya semina, mambo ya kujifunza kila siku ni siku mpya. Mimi ni Mila James, niko na mwenzangu Aniva Mongola, na tunaendelea katika mwendelezo wa kipindi hiki ambapo sehemu hii ya leo ni mwendelezo kuangalia miongoni mwa mambo ambayo fedha zina mahusiano gani kwa hawa wanandoa. Fedha nini hasa kinachotakiwa tuwe nacho makini hasa tunapopata fedha. Je, kupata fedha ni dhambi ama ni vipi? Vitu vya namna hiyo na mengine mengi ambayo atatupeleka. Dr. Enoch, karibu sana katika studio zetu za Hope Channel Tanzania.
Asante sana, asante sana.
Aniva, karibu tena.
Asante.
Yes. Ya, kama jinsi nilivyokuambia, hivyo ndivyo ambavyo tunavyoanza mazungumzo yetu. Pengine labda Dr., pengine kwa kuanza tu
Ndiyo.
mada yetu hii kuhusiana na swala zima la fedha na mahusiano kwa hawa wanandoa. Kwa nini fedha?
Fedha ni njema. Wewe upendi fedha?
Ni kweli ninapenda, lakini
Basi ndio maana saizi iko hapa.
wanasema fedha ndiyo ambayo inaleta maovu mengi.
Ndo nakuja, ndo nitazungumza hayo.
Sasa ndio maana nauliza kwa nini iwe fedha yani?
Najua katika mada hii, si ndio?
Ndio.
Leo. Kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba moja ya mambo yanayosababisha migogoro mingi katika ndoa, moja ya mambo yanayosababisha migogoro mingi ni fedha. Ni fedha. Kwa hiyo lazima tuzungumze mambo haya.
Ni kweli nakubaliana na wewe kwamba ni moja ya mambo ambayo yanasababisha migogoro mingi kama jinsi ambavyo umezungumza Dokta, ni fedha. Hii fedha unaizungumzia kwa kiwango gani? Maana ikikosekana ni tabu, ikipatikana pia ni tabu.
Ndiyo.
Shida.
Sasa unaizungumziaje hii fedha?
Ni sawa kabisa. Swali zuri, swali zuri sana na nimelipenda. Kwanza nianze kwa kusema hivi na wasikilizaji wafahamu kwamba fedha ni njema na mtu kuwa na fedha si uovu na wala si dhambi. Hiyo lazima ifahamike.
Kuwa na fedha si uovu.
Mtu kuwa na fedha si uovu na wala si dhambi.
Si dhambi.
Isipokuwa
Yeah.
nafasi wewe na mimi tunayoipa fedha katika maisha yetu. Hiyo hali hiyo ndio itakayoamua kwamba fedha ni njema au fedha ni mbaya.
Ni mbaya. Okay.
Unaipa fedha nafasi gani kwenye maisha yako wewe? Manake kuna mtu mwingine akipata fedha hata mahusiano na watu wengine ndio yanaanzia hapo kuharibika. Kuna mtu mwingine akishafanikiwa tu kifedha watu wengine wanaona ni takataka. Lakini kuna mtu mwingine akipata fedha ndio ukarimu unaongezeka. Kwa hiyo fedha ni njema Wewe na mimi tunaipa nafasi gani ndio itakayoamua huo uzuri au huo ubaya wa fedha, kwa sababu siku zote fedha ikitafutwa kwa halali, fedha ikitafutwa kwa halali na ikitumika vizuri vizuri katika mambo ya manufaa, kwa vyovyote inaleta maendeleo, kwa vyovyote mafanikio yatakuwepo, lakini pia na we mwenyewe utajisikia kubarikiwa. Sasa ukitafuta kwa halali, manake kuna namna mbali ya kutafuta fedha.
Mm.
Ukitafuta kwa halali, na Biblia inasema hivi katika Mhubiri 10 mstari wa 19b inasema hivi, na nukuu, inasema hivi: fedha huleta jawabu la mambo yote.
Mm. Yeah. Mm.
Mhubiri 10 mstari wa 19b, fedha huleta jawabu la mambo
Mm. Mm. Yote.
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 Eh.
Fedha ikitafutwa kwa uhalali, ikatumika vizuri vizuri kwa mambo yenye manufaa,
Mm.
Mm.
ustawi, maendeleo, baraka zitakuwapo.
Mm.
Maana unaweza ukawa na fedha huna baraka.
Mm.
Itazungumza siku moja, itazungumza siku nyingine.
Mm.
Unaweza ukawa na fedha, kuwa na fedha haimaanishi umebarikiwa.
Mm.
No.
Eh.
So, yani sio kigezo cha kwamba umebarikiwa.
Ah, sasa
Dokta, sio kwamba ni sehemu ya baraka.
sio sehemu ya baraka, dokta, hiyo.
Inategemea umezipateje.
Okay.
Umepata kihalali?
Eh.
Yaani kuwa na fedha nyingi sio uthibitisho wa wewe kubarikiwa.
Mm. Mm.
Sababu inategemea fedha umezipateje wewe.
Mm. Mm.
Inawezekana umepata kutoka mganga wa kienyeji, utajuaje?
Mhm.
Mm.
Mm.
Kila siku nalala chooni lakini vitanda mnavyo
Mm.
Masharti.
masharti.
Masharti ati.
Kwa hiyo fedha ikipatikana kwa halali na ikitumika kihalali vizuri kwa manufaa, kwa vyote inaleta baraka na inaleta maendeleo.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini lazima tufahamu kwamba fedha hiyo hiyo inayo uwezo wa kuleta maumivu.
Mm.
Maumivu.
Mm.
Na ikageuka sasa kuwa shina la ubaya.
Mm.
Hiyo hiyo fedha. Kwa hiyo ina pande wa uzuri na upande wa ubaya.
Mm.
Inategemea wewe na mimi kwanza tumeipa fedha nafasi gani, lakini pia tunaitumieje hiyo fedha.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo inaweza kufanyika baraka, lakini wakati huo huo inaweza kuwa chanzo cha ubaya.
Mm.
Mm.
Inaweza ikaleta laana, ikaleta maumivu.
Laana.
Kwa nini nasema hivi? Hivi hapa tunapozungumza leo,
Ndio.
Mm.
nilikuwa nimezungumza awali katika kipindi hiki kwamba mimi na mke wangu huu ni mwaka wa 29 wa ndoa,
Mm. Mm.
na katika huduma mbalimbali Mungu alizoniruhusu kufanya katika jamii hii na katika kanisa na katika taasisi mbalimbali
Mm. Mm. Mm.
na tafiti ninazofanya, mimi ni mwandishi wa vitabu pia, nimejifunza kwamba hivi tunavyozungumza zipo baadhi ya ndoa zilizoimarika sana baada ya kupata fedha.
Yeah, ndio. Mm. Mm.
Okay.
No.
Ziko ndoa zilizoimarika sana baada ya kupata
Mm.
Fedha.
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 Okay.
Ziko ndoa zilizofanikiwa sana baada ya kupata fedha,
Mm.
Mm.
na wanandoa wenyewe wakafurahia mafanikio hayo,
Mm.
Mm.
wakafurahia fedha hizo.
Mm.
Lakini zipo ndoa ambazo fedha ilipopatikana,
Mhm.
mafanikio yalipoanza kupatikana tu,
Mm.
Mhm.
ndipo matatizo yalipoanzia.
Oh.
Hivi ninavyozungumza zipo na wako wengi wahanga hao sasa tunavyozungumza hivi.
Mm. Mhm.
Yaani fedha imeleta sasa maumivu
Badala ya furaha.
badala ya furaha. Mafanikio yapo, sawa, fedha ipo, lakini ndoa haipo.
Mm. Nabaki jina.
Baki jina tu, ndoa imebaki ushahidi.
Mhm. Mm.
Fedha ipo, mafanikio yapo, ndoa hakuna.
Mm. Yapo ila ndoa hakuna.
Maana yake nini? Fedha ipo, mafanikio yapo, lakini watu hawafurahii hiyo fedha.
Mm.
Hayo mafanikio yao yamegeuka kuwa mwiba badala ya kuwa baraka.
Mm.
Kwa hiyo fedha ina pande mbili.
Mm.
Unategemea umeipa nafasi gani?
Mm.
Unaitumiaje?
Okay.
Na ndio maana Biblia inasema hivi, ukisoma Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10 inasema hivi, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha.
Mm. Mm.
Mm.
Ndio maana nasema umeipa nafasi gani?
Mm.
Wewe umependa fedha kuliko mwenzi wako,
Mm.
kuliko wanadamu wenzako?
Mm.
Maana shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha, ambayo Biblia inasema hivi, wengine hali wakiitamani
Mhm.
Mm.
hiyo hiyo fedha wamefarakana
Aha.
na imani na kujichoma, hiyo Biblia hiyo, na maumivu mengi.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo fedha inavuruga hata imani ya mtu. Kuna watu toka wapate fedha kanisani haonekani.
Mm.
Mm. Yeah, ndio.
Kuna mtu toka alipopata cheo, tena aliomba kazi kwa maombi ya kufunga na kuomba na kufunga, mtu aniombee, kapata kazi, jamani niko busy, kwaya haonekani, mafanikio yamekuja sasa, basi changia hata shughuli za maendeleo, hakuna.
Mhm. Na mchungaji niombee. Eh. Eh. Mm. Ah, kuna.
Umeipa fedha nafasi gani?
Mm.
Unaitumiaje? Maana shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani. Kwa hiyo kuna watu baada ya kufanikiwa,
Mm.
Mm.
baada ya kupata fedha, hata mahusiano yao na Mungu yameyumba.
Mm.
Na mahusiano yetu yanapoyumba na Mungu, kwa vyovyote yatayumba hata kwa wanadamu wenzetu. Kwa sababu neno la Mungu linasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mpende na jirani yako kama nafsi yako.
Mm.
Mm.
Huwezi kutenganisha mahusiano yako na mwenzako na mahusiano yako na Mungu. Huwezi kusema mimi nampenda sana Mungu, yani mimi ni muumini msafi, halafu una chuki na vinyongo na wanadamu wenzako, wewe ni mnafiki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo swala la fedha ni swala nyeti, na ukisoma Waibrania sasa 13
Mhm. Mm.
mstari wa 5a, maneno ya Mungu anasema hivi, msiwe na tabia kupenda fedha. Sasa kama matatizo ndio hayo sasa.
Mhm.
Mm.
Sasa msiwe na hiyo tabia sasa. Maana sasa wewe pesa imekuletea matatizo. Unajua
Mhm.
kuna mtu mwingine akipata fedha sasa, unajua fedha inaleta mihemko. Nilikuwa nimeongea hata mapema asubuhi ya leo.
Mm.
Fedha inaleta mihemko.
Mm.
Wewe maisha yako tumezoea kushika buku, Buku ni shilingi ngapi?
Yeah. 1,000, 1,000.
1,000.
Maana maneno haya inabidi tuyazoezoe. Leo ghafla milioni 10 hizi hapa,
Eh, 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 ndio.
Mm.
milioni 5 hizi hapa.
Mm.
Wewe usingizi upati moja.
Mhm.
Mm.
Alafu unaweza ukakuta una matumizi ambayo ya kimihemko hemko hivi.
Mm.
Mm. Hujawahi hata kuyawaza.
Hujawahi kuwaza. Sasa kuna mtu sasa akipata fedha ndo anatangaza sasa nia ya ndoa ya pili au ya tatu ya nne. Inaanzia hapo.
Yeah. Mm.
Michepuko 6 7 inaanzia hapo.
Mm. Mm.
Mm.
Hapo. Kwa mwanaume sasa, sisi wa baba sisi.
Yeah, ndio.
Unaweza ukakuta sasa unashawishika kuongeza.
Mm.
Alafu sasa ukishafanya hivyo unasahau ulikotoka, unasahau hata yule uliye naye, unamuona yule kakikaragosi.
Mm. Mm.
Mm.
Unaona kama ni mtu ambaye sio wa hadhi yako tena. Unaona hiyo sasa?
Mm. Mm.
Mhm.
Fedha inaleta mihemko, alafu inamuondoa mtu kwenye barabara, kwenye reli.
Mm.
Tena reli ya umeme hii inajengwa hii sasa hivi.
Mhm. Mhm.
Inatoka kwenye reli ya namna hiyo, inakuweka pembeni. Fedha mtu inamuondoa katika mahusiano yake mema ya awali na mwenzi wake na watoto wake, anabadilika na kuwa mkatili ndani ya nyumba, na kuwa mnyanyasaji ndani ya nyumba.
Mm. Mm.
Fedha inapata matumizi makubwa zaidi nje kuliko ndani ya nyumba.
Kuliko ndani ya nyumba.
Ustawi wa familia unadhoofika, unadhoofika.
Mm.
Afya ya wanandoa inadhoofika mle ndani. Fedha wengine huletea mihemko. Mtu alikuwa mstaarabu sana fedha ilipokuwa haipo, alikuwa muungwana sana fedha ilipokuwa haipo. Kapata fedha, my goodness, utu umeondoka, amekuwa mnyama badala ya kuwa mwanadamu.
Mm.
Amehemka, fedha imemuondoa hata kwenye uwepo wa Mungu.
Mm.
Sasa kwa upande wa mwanamke sasa,
Ndio.
kapata fedha huyu mwanamke. Sasa wako wakina mama sasa, wanandoa wakina mama wake za watu baadhi, nazungumzia neno baadhi. Kuna kitu kinaitwa fallacy of generalization kwenye
Yeah.
baadhi ya wanawake wake ndani ya ndoa.
Mm.
Najua mtangazaji hayupo kwenye kundi.
Akiwepo nitakwambia.
Utaniambia.
Ah, simo simo.
Haina shida.
Nadhani hata sisi kwa kina baba hatumo.
Yeah, uliosema yote yalikuwa nadhani utakuwa unagusa sasa kule.
Sasa wako baadhi ya wanawake wake walikuwa wema sana kwa wame zao, walikuwa na heshima sana, walikuwa waungwana sana kwa wame zao kabla ya kupata fedha, kabla ya kufanikiwa.
Mm. Mm.
Ndio.
Baada ya kupata fedha, baada ya kufanikiwa na kuwa na kipato wakati mwingine zaidi ya huyo mume,
Mm.
manake wako akina mama na vipato kuliko mume, kuliko mume.
Yeah, ni kweli. Mm.
Heshima kwa mume inaondoka,
Mm.
dharau kwa mume inaingia, inaanza.
Naanza.
Fedha ni yangu, usiniingilie, haikuhusu, usinibabaishe, usinijuejue. Dharau imeingia kwa mume, heshima kwa mume imeondoka. Hivi tunavyozungumza, wako waume ndani ya ndoa zao wanaishi kama wakimbizi.
Mm. Mm.
Very unfortunate. Sorry to say. Sorry to say. Ni kama vibarua ndani ya nyumba.
Mm.
Ni mume wa mtu. Lakini nini kimefanya hivi? Yale mafanikio yamesababisha badiliko kubwa la kimahusiano ndani ya hawa wanandoa.
Okay.
Huyu mwanamume sasa anapoteza kitu kinaitwa confidence sasa. Anapoteza ile kujiamini ndani ya ndoa sasa. Kama baba, poteza kujiamini sasa kama baba.
Kujiamini, ndio.
Poteza kujiamini. Na ukishapoteza kujiamini kama baba ndani ya nyumba, hiyo nyumba lazima itapoteza nini?
Mwelekeo.
Mwelekeo.
Mwelekeo tu. Kwa hiyo hujiamini. Halafu sasa kuna kitu kinajengeka kinaitwa inferiority complex.
Mm.
Sasa inajengeka ndani yako. Sijui Kiswahili nisemeje, lakini sema inferiority complex. Ikishajengeka hiyo inferiority complex sasa, unamuogopa huyo mke sasa. Yaani sasa we ni mume lakini
Mm.
una hofu na mkeo.
Huna amani naye tena.
Yaani huna amani naye, na akiwepo umekuwa kama mtumwa wa uzungumzi. Akitoka ndio unazungumza.
Mm.
Fedha imesababisha mazingira kama haya. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema jamani, msiwe sasa na tabia ya kupenda fedha. Kwa hiyo niseme hivi kwa kifupi kwamba fedha ni njema, na kuwa na fedha, narudia mara ya tatu hii, kuwa nayo si uovu na wala si dhambi, isipokuwa nafasi unayoipa hiyo fedha katika maisha yako na namna unavyoitafuta na kuitumia,
Sio dhambi.
Mm.
ndipo matatizo yanapoweza kuwepo. Ndipo tunapoweza kusema fedha hii ni njema kwako au fedha hii ni. Kwa hiyo tatizo si fedha, tatizo ni watu.
Mm. Sawa sawa.
Sasa Asante kwa msingi mzuri huo ambao Dr. umeweka hapo. Tukienda kwenye swali la moja kwa moja tu kwamba unadhani ni kwa nini kwamba fedha inaleta kujiamini katika maisha hususan ya hawa wawili wanandoa? Na pia utakubaliana na mimi kwamba ukiwa na fedha unaweza ukaenda kokote kule unakohitaji kwenda, lakini ukiwa hauna unaweza ukawa umejifungia sehemu. Sasa hata ukitaka tu kutoka pengine Bagamoyo kuja Tegeta tu hapo unaanza kujiuliza, kwenda nitakwenda, sasa nitarudije? Gari na yenyewe mafuta haya hata nifikie. Yaani, lakini ukiwa na fedha unajua nitakwenda, nitarudi, nitafanyaje hivyo. Kwa nini fedha inaleta ile hali ya kujiamini zaidi na hata kufanya mambo?
Ndio maana nimesema mwanzoni fedha ina nguvu. Nimesema mwanzoni kwamba fedha ina nguvu katika maisha ya mtu. Na fedha ina nguvu hata katika uhusiano wako na watu wengine. Fedha ina nguvu. Na Biblia imezungumza, soma Agano la Kale, Agano Jipya, masuala ya fedha. Lakini tunaaswa sana kwamba ukisha kufanikiwa usije ukamsahau Mungu wako. Sasa swali lako ni kwamba kwa nini fedha inatupa hizo nguvu, inatupa huo ujasiri? Jibu langu lipo kwenye Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19b. Neno la Mungu linasema hivi: fedha huleta jawabu la mambo yote. Biblia imeshasema, hii ndio jibu. Lakini jawabu la mambo yote tunayoyaona.
Ndio. Yote.
Sasa mimi hapo naongeza ya kwangu, kwa sababu kuna mambo kwenye maisha yetu hayawezi kutatuliwa na fedha.
Ni kweli.
Fedha ina sehemu yake
Mm.
na Mungu ana sehemu yake.
Mm.
Kwa hiyo kuna mambo kwenye maisha yetu hayawezi kutatuliwa na fedha. Mfano, umepagawa na mapepo.
Mm.
We magama katumia hata mamilioni ya hela, kama hizo pepo zitatoka.
Hakuna.
Mpaka Yesu aingilie kati.
Mm.
Kuna mambo kwenye maisha yetu yanahitaji intervention ya Mungu mwenyewe.
Mm.
Hata mkae vikao 100 bila intervention, bila Mungu kuingilia kati,
Mm. Mm.
hayo mambo yaishi.
Sasa tukienda katika moja ya maswali ambayo yamekuwa yakitutatiza sana, hasa sisi wakina baba. Mwenzangu mama hapa atatusaidia pia upande wake, na wewe mtaalam katika masuala haya utatusaidia.
Ndiyo. Ndiyo.
Mara nyingi sana sisi tunapokuwa na fedha ama hata tusipokuwa na fedha kwa kiwango kile kidogo au kingi kwa kiasi hicho Mwenyezi Mungu ambacho ametujalia kwa kiwango chochote kile, tunaonekana kwamba ni jukumu la kuweza kuihudumia familia. Utakuta baba anajitoa vizuri, au hata kwa kiwango kisicho kwa asilimia kubwa, hazifiki hata 100, inaweza ni 50, lakini ni baba ndiye ambaye analisha familia, anahudumia familia kama kawaida. Lakini ikitokea sasa baba akayumba kiuchumi, mama sasa akawa ndiye yuko vizuri, inaonekana kwa hao wenzetu mara nyingi inaonekana yani kama si sehemu yao kufanya hivyo, na hata kama atafanya, lakini yani kuna nyakati nafikia mimi ninalisha tu, nimekuwa wakulisha familia tu, yani hata situnzi sasa hivi mimi hela yangu, yani malalamiko yanakuwa ni mengi sasa. Lakini kwa baba huwezi kusikia analalamika, mimi nimekuwa wakulisha tu familia mimi, yani hii mtaalam sijui unatuambiaje?
Ya swali zuri na ni practical, swali halisi. Wewe unataka la kusema mwanamke, maana naona limeelekezwa.
Ndio, ni vizuri akatoa, ni vizuri akasema.
Naona unataka kusema kidogo. Hebu sema kidogo kwanza.
Mkorofi sana.
Hebu sema kidogo maana sasa kabla sijasema.
Ninachoweza kusema anachoongea kina uhalisia, ingawa sio kwa 100%, yani namaanisha sio kwa wote.
Ninachoamini ni kwamba inategemea na mwanamke husika. Na ninachosema hicho kwamba kutegemea kwake kwa maana ya kwamba ule kwanza ule msingi wa tangu mwanzo mlipoanza mahusiano ulikuwa unaishi naye vipi? Hilo la kwanza.
Mm.
La pili, huenda aina ya makuzi ambayo huyu mwanamke amekuwa nayo.
Mm.
Kuna aina ya familia ambazo katika malezi, yani ni ile tu kwamba kila mtu cha kwake, yani changu ni changu. Kwa hiyo unakuta huyu amelelewa hivyo tangu anakuwa mpaka anaingia kwenye familia, tabia anaingia nayo. Kwa hiyo kwa sababu pia amejiweka nafasi kwamba changu ni changu, plus yeye ni mwanamke, amejiwekea ile kwamba mimi ni mtu wa kutunzwa na kulelewa wakati wote. Kwa hiyo majukumu ya kutunza familia sio ya kwangu, ni ya mwanaume. Kwa hiyo tayari anaona kwamba ni mzigo.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Lakini kiuhalisia kwenye ile upande wa kwanza kwamba ulikuwa unaishi naye vipi? Umeelewa?
Mm.
Kuna mwingine kama ni mwanaume, mambo yakiwa mazuri, huyu mwanamke unamfanya vibaya, yani huishi naye vizuri, unamnyanyasa. Akivunja tu glasi tu kidogo, hiyo glasi unajua inauzwa shilingi ngapi? Hata kwenu wakati na kwa hiyo glasi haikuwepo, hamkuwa hata na uwezo wa kununua. Manyanyaso kama hayo.
Mm.
Sasa wewe leo kidogo mambo yameyumba na yeye sasa kidogo yuko kwenye piki.
Mm.
Akwambia sasa utanijua mimi ni nani.
Mm.
Inaanzia hapo. Kwa hiyo
Kana una uzoefu. Dokta, karibu.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
ndicho avunacho. Yes.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Vuna.
Sasa ni mimi niseme hivi kwamba kwa asili, yani hiyo ifahamike tu.
Mm. Mhm.
Kwa asili Mungu alivyotuumba mwanamume na mwanamke,
Mm.
Mm.
toka Mungu alipoanzisha ndoa, mwanamume amepewa wajibu wa kiuchumi, economic responsibility.
Mm.
Mm.
Yaani uchumi, wajibu wa kiuchumi kwa asili ya kimungu
Mm. Mm.
Mm.
ni wajibu wa mwanamume.
Na ndio maana mkaitwa vichwa eti.
Mwanamume ana wajibu wa kiuchumi.
Mm.
Mwanamke yeyote amepewa wajibu wa kijamii.
Mm.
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 Kwa hiyo katika ndoa, wajibu wa kiuchumi, wewe baba, ni wajibu wako wa asili, sio nini, wa asili.
Okay. Mm.
Pale Mungu aliposema ardhi imelaaniwa pale,
Mm.
uende ukalime ukafanye nini pale. Mwanamme una wajibu wa kiuchumi kwenye familia,
Yeah.
and it is your total responsibility.
Mm.
Sasa na hawa wanaolishwa ndo wakina.
Nakuja kwanza, nakuja sasa. Mwanamke ana wajibu wa kijamii.
Mm.
Mm.
Alipoambiwa utazaa kwa uchungu, atabeba mimba, wajibu wa mwanamke wa kijamii umeanzia pale.
Yeah. Mm. Malezi.
Ukiona mama ni mjamzito, ujue kwenye wajibu wa kijamii wa asili.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mume yeyote kwenye familia, naeleza kwanza hayo ya utangulizi nije kwenye swali la msingi.
Mhm.
Mume yeyote na wanaume wote wanaosikiliza hapa wajue wana wajibu wa kiuchumi kwenye familia zao, na huu ni wajibu wa asili.
Mm.
Na wasipotimiza wajibu huo kwenye familia, kwenye ndoa zao, maana yake thamani yako inashuka.
Nashuka.
Huo ndio kweli na simung'unyi, na mimi nazungumza kama mwanamume.
Mm.
Bora useme.
Kwa hiyo mwanamume yeyote asiyewajibika
Mm.
amekosea uasili wake.
Kabisa.
Mwanamume yeyote ambaye yeye anataka tu kulishwa lishwa, maana siku hizi kuna Mario,
Mario.
Mm.
Mario, anataka kulishwa lishwa tu, kulishwa lishwa tu.
Eh. Mm. Mm.
Natunzwa tu.
Wewe sio mwanamume.
Yeah.
Yaani wewe ukishafika hapo, wewe ni mwanamume.
Eh.
Ndio wewe ukishangaa mwanamume suruali, yaani inaanzia hapo.
Eh. Eh.
Jamani, mimi ni mwanamume suruali. Yaani wewe jitambulishe, mimi ni mwanamume suruali.
Mm.
Mm.
Mwanamume kwa asili Lazima uwajibike kwenye familia, na utadaiwa na Mungu kwa kutowajibika.
Mm.
Mhm.
Lazima uprovide for your family, lazima uhudumie familia yako. Mungu amekupa uihudumie, na utawajibika kwa Mungu, maana ndiye aliyekupa ile.
Mm.
Hujapewa na baba na mama, Mungu ndiye amekupa yule mke, amekupa wale watoto asili.
Asili.
Unapaswa kuihudumia, na usipoihudumia thamani yako inashuka,
Mm.
inashuka, inashuka. Mwanamke huyu Biblia inasema amekuja kwako kukusaidia.
Mm.
Mm.
Kuna vitu mimi mwanamume sina, sijakamilika. Mwanamume yeyote anakamilishwa na mwanamke.
Mm.
Yaani sisi ujanja wetu wote sisi wanaume sisi, wewe na mimi bwana,
Mm. Mm. Mm.
ni hao wanawake.
Mm.
Ujanja wetu unaishia hapa tu. Ujanja wetu unaishia hapa. Sasa huo ni wajibu wa mwanamume, lazima ajue hiyo, na niko wazi katika hiyo. Na sasa hivi kuna matatizo mengi ya ndoa za sasa hivi.
Mm.
Vijana wengi wanaoa lakini ni irresponsible kwenye ndoa zao.
Mm. Na kabisa anaweka vigezo tangu anatafuta mchumba, anataka mwanamke mwenye pesa zake,
Mm.
Mwenye kazi,
Mm. Awe
mwenye kazi,
anafanya kazi.
anafanya kazi. Eh.
anafanya kazi, anafanya biashara na mtaji wake wa kutosha. Yeye ndio inakuwa kigezo namba moja eti.
Kigezo namba moja,
Mm.
Mm.
sio mambo mengine.
Mm.
Mm.
Wewe ni mume unaenda kuwa tegemezi. Wewe una wajibu wa asili wa kiuchumi, wa provide, wa kuhudumia familia yako. Huo ni wajibu wa asili. Sasa swala la kuwa na uwezo au kutokuwa uwezo ni swala jingine ambalo nitalizungumza, lakini mtu ajue wajibu wake wa asili upi.
Mm.
Kwa hiyo huyu ambaye sasa hataki kutimiza wajibu wake, anataka tu kutunzwa tunzwa, kutunzwa tunzwa, kutunzwa tunzwa, kutunzwa, yani toka mwanzo. Wewe ni unataka kutunzwa tunzwa tu, yani toka mwanzo. Na sio kwamba unataka kutunzwa tunzwa kwa sababu huna uwezo. Una kipato, lakini unataka mama wajibike zaidi kuliko wewe.
Mm. Mm.
Hiyo ipo. Kwa hiyo kuna vijana wengi, sio wote, wengi sasa hivi, na inachangia matatizo mengi ya ndoa sasa hivi ya vijana wengi.
Mm.
Hawajibiki. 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 Sasa nije kwa upande wa wanawake. Upande wa wanawake,
Ndio.
kama nilivyosema, wana wajibu wa kijamii wa asili.
Mhm.
Na ndio maana katika familia unakuta mtu mwenye muda mwingi na watoto na mtoto ni mwanamke kuliko hata baba.
Mm.
Kwa sababu baba kwa asili ni mtafutaji, mama
Mtunzaji.
mtunzaji pale. Sasa mwanamke huyu lazima ajue ana wajibu na yeye kwenye nini? Kwenye ndoa yake, kwenye familia yake.
Mm.
Mm.
Kuna wajibu wa mwanamume na kuna wajibu wa mwanamke.
Wa mwanamke.
Mwanamke.
Mm.
Na huu wajibu wa hawa watu wote wawili lazima uende pamoja kwa ustawi wa familia.
Familia.
Kwa lazima mwanamke atimize wajibu wake, na ndio maana Biblia inasema mwanamke mwenye busara
Mhm.
Mm.
ataijenga nyumba yake, mpumbavu atabomoa.
Ataivunja.
Kwa sababu nyumba ni mwanamke.
Mm.
Yaani kwa asili mwanamke amewekwa kuwa na muda na nyumba yake zaidi.
Kwa hiyo swala la kazi halipo.
Kazi muhimu ipo, lakini nazungumza kiasilia wajibu wa mwanamke.
Mm. Mm. Wa mwanamke, ndio.
Na ndipo tunasema we mwanamke, pamoja na kazi unazofanya, shughuli zote unazofanya, kumbuka una wajibu wa kijamii kwenye familia. Na siku ukashindwa kutimiza wajibu wako, ujue umekaribisha tatizo.
Mm.
Wewe kila siku unataka mmeo apikiwe na house girl kila siku, afuliwe nguo na house girl kila siku,
Mm.
Mm.
chumba chenu mnacholala ashughulike house girl kila siku, hata siku ukiwa na nafasi wewe kila siku umeondoka kwenye wajibu wako wa kijamii pia. Wa kijamii. Na hiyo sasa lazima ilete matatizo.
Mhm.
Sasa napokuja kwenye swala la fedha,
Ndio.
mwanamke ana fedha nyingi kuliko mwanamume, lakini anataka mwanamume ndiyo awajibike.
Mm.
Au inawezekana wote wana fedha zinazolingana, au mwanamke anafanya kazi, mwanamume anafanya kazi, lakini mwanamume fedha yake inaonekana kama ni ya mambo yake, Lakini mwanamume pamoja kwamba na wajibu wa kiuchumi, basi mwanamume naye anasema hizo ni wajibu wako, ni wajibu wako.
Mm.
Tunakuja kwenye point hiyo sasa. Tunakuja sasa kwa dhana ya ndoa, ya dhana ya kuwa mwili mmoja katika ndoa ya Kikristo.
Okay.
Ndio maana nikasema ndoa ni ushirika, ndoa ni umoja, ndoa ni mshikamano, ndoa ni kunia mamoja, ni safari ya pamoja.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo masuala ya uendeshaji wa familia kwa dhana hiyo ya mwili mmoja, bila kujali huyu ana kipato na huyu ana kipato, huyu ana kipato, huyu hana. Anayejua dhana hiyo, mume akiwa hana fedha, mwanamke atawajibika.
Okay.
Muuliza swali, unaelewa hiyo?
Ndio.
Lazima yani wewe mwanamke uone kwamba nina wajibu, kwa sababu sisi ni mwili mmoja, tunaishi kwa ushirika.
Mm. Mmoja. Mm.
Leo mume wangu hana, amekwama, mimi nione nina wajibu, hata kama wajibu wake wa asili ni huu, lakini maisha kuna kupanda na kushuka.
Amekwama leo. Mm.
Sasa mimi ni mke, siwezi kusema wewe ni wajibu wako, hata Mungu alisemaga hivi, kwa hiyo mimi bwana hayo mambo hayanihusu. Wewe ni mke, watu wanaoheshimiana, wanaojua nafasi, haki na wajibu wao katika ndoa, hawezi kuishi hayo unayozungumza.
Mm.
Ila mtu ataona ninao wajibu. Na wanandoa wale wanaojua misingi ya ndoa ya Kikristo, kipato chote wanachokipata ndani ya ndoa ni chao
Na kiko wazi.
na kiko wazi. Tatizo ni pale ambapo pato lako ni la kwako, mke anaona halimuhusu na mke anaona cha kwangu ni cha kwangu. Tatizo hayo uliyozungumza yanaasilika hapo.
Mm.
Ndio maana apandacho mtu ndicho atachovuna.
Ndicho avunacho.
Toka mlipoanza maisha ya ndoa, mlianza na misingi ipi? Mlianza na misingi ya kushirikishana?
Mhm.
Mlianza na misingi ya kushauriana?
Mm.
Mlianza na misingi ya kunia mamoja? Mlianza na misingi ya kuwa na muda wa pamoja na kuzungumza mambo ya familia na kupanga?
Mm.
Mm.
Au mlianza kila mtu vyake? Unajua kuna watu wanaingia kwenye ndoa lakini wanaishi maisha ya zamani.
Mm.
Yaani kwenye ndoa lakini anaishi maisha ya zifu, yuko peke yake.
Mm.
Ndio matatizo yanapotokea. Lakini misingi ya ndoa, whether mwanamume ana wajibu wa kuprovide kwa ajili ya kutoa familia yake, lakini mwanamke pia ujue kwamba pia hata mimi ninao wajibu. Siku mume wangu anacho au hana, na mimi nina wajibu wa kuchangia ustawi wa ndoa.
Mm.
Maanake ndoa inajengwa na watu wawili, wewe mume na wewe mke.
Yeah.
Kwa hiyo anapotokea mtu ambaye ana mtazamo huo kwamba bwana wewe ndio uwajibike, wewe ndio uwajibike, huyo hajui nini maana ya ndoa ya Kikristo, hajui misingi ya ndoa ya Kikristo. Huyo ni mpagani. Unajua kuna watu wamefunga ndoa ya Kikristo lakini wanaishi maisha ya ndoa ya kimila
Ya kipagani.
Mhm.
Mm.
na maisha ya kipagani. Lakini maisha ya ndoa ya Kikristo halisi yanataka ushirika. Pato la mke ni pato la mume, pato la mume ni pato la mke.
Mm.
Tukizungumza katika mtazamo wa ndoa ya Kikristo kibibilia. Kwa hiyo wanaojua hayo
Mm.
hawawezi kutegeana majukumu ndani ya ndoa. Kwa hiyo mwanamke ana wajibu, mke ana wajibu.
Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu asubuhi ya leo. Sasa Dokta, hebu tueleze kuna yule mwanafamilia ambaye pengine kwa namna moja ama nyingine ametamani kufanya haya ambayo unayoyazungumza ili kuweza kuirejesha ndoa yake, lakini changamoto anakutana nayo miongoni mwao ama mmoja wao ni mfujaji wa fedha.
Yeah, yes. Yeah, right.
Yaani
Yes.
Milioni 1 ni dakika au ni siku tu.
Yes.
Ishaisha.
Ukija ukiuliza, si mnakula amri hivi, atakwambia vitu vya namna hiyo.
Yes. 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 Right. Yes.
Yani atatembea Mlimani City, Kibo Complex kule, na vitu vingine vitaletwa, hata vingine yani havina
Mm. Yes.
Na vingine hata huvioni.
ulazima. Vingine hata
Yes, right.
Mm.
uvioni.
Mm.
Yes.
Sasa hali inayopelekea kumpa fundisho huyu mwingine kwamba kuliko hii yote kuipeleka nyumbani, acha hii ikae hapa, na pasipo kumwambia, maana nikimwambia atajua kuna akiba nyingine bado yuko,
Yeah.
Mm.
hata nikitumia itakuwa.
Yes.
Sasa hebu tuweke sawa hapo Dokta, karibu.
Mm. Mm. Swali zuri sana. Nirudi kwenye hoja muhimu sana kujibu swali hilo. Kwanza niseme hivi, katika ndoa ya Kikristo hakuna usiri kati ya mume na mke. Katika ndoa ya Kikristo, labda ya kipagani au nyingine, lakini ya Kikristo hakuna usiri, ila unatakiwa uwazi baina ya wanandoa, kwa sababu ukinificha leo, siku nikagundua ulinificha, tatizo hilo ni kubwa sana katika mahusiano ya wanandoa.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo ninasema hivi kwamba madhara, naanza na utangulizi, madhara ya usiri, madhara ya kutokuwa wazi katika mahusiano ya wanandoa, madhara yake ni makubwa sana kuliko mwanandoa kuamua kuwa muwazi. Sasa nije kwenye swali lako, kutatua tatizo la namna hiyo, kinachosababisha wewe usiwe wazi kuhusu masuala ya fedha kwa mwenzi wako ni kwa sababu unaona huyu ni mtumiaji mbaya wa fedha. Kwa maneno ya kitaalamu tunasema amekosa nidhamu ya matumizi fedha.
Ya fedha.
Sasa umeona hana nidhamu, kwa hiyo ninaona ili kuwa salama, ili nifanye vitu vya maana, ni heri nisimshirikishe. Lakini ni sawa kabisa, sawa kabisa, lakini umetatua tatizo, umetatua tatizo. Unajua mtoto anaweza kukosea. Akikosea kwa taratibu zetu za Kiafrika unaweza kumchapa, si ndio?
Yeah.
Kumwadhibu, sawa sawa.
Mm.
Sasa hivi unapomwadhibu mtoto bila kumweleza sababu ya kosa lake, utakuwa umemsaidia huyo mtoto?
Hujamsaidia.
Wewe ni baba, umemwadhibu mtoto kwa kosa lake, hujamueleza kwa nini umemwadhibu, utakuwa umemsaidia huyo mtoto au umemwongezea usugu tu? Jibu mzee, na sana kuuliza swali. Utakuwa hujamsaidia.
Hujamsaidia.
Muadhibu, lakini mueleze kwa nini umemwadhibu, kosa lake ni lipi, ajue, ili ajifunze na siku nyingine asirudie.
Mm. Ili ajifunze.
Sasa wewe unaona kabisa mke wangu au mume wangu ana tatizo la ufujaji wa fedha, hana nidhamu ya fedha.
Mm.
Na hili tatizo kubwa, unakuta mtu anaamua kuchukua hatua bila kuzungumza na mwenzake.
Mm.
Unapochukua hatua dhidi ya tatizo la namna hiyo bila kuzungumza na mwenzako, hujatatua tatizo, ila umeliongeza tatizo. Kwa hiyo nini kifanyike? Jamani, wanandoa ni muhimu wajenge utamaduni wa kuzungumza. Wanandoa wanapojenga utamaduni wa kuzungumza ndipo wanaposhirikishana hata hisia zao.
Okay.
Bwana, mimi ninashindwa kukushirikisha masuala ya fedha. Nimeomba niwe mkweli kwako kwa sababu mwenzangu wewe tabia yako ni 1, 2, 3 na inatuvuruga kama familia.
Mm.
Kwa hiyo mimi mme wangu, mke wangu, mimi natamani nikushirikishe, lakini tatizo ni hili.
Mm.
Mambo humalizwa kwa mazungumzo. Huwezi kunyamaza kimya ukachukua hatua. Yule unayeona ni mkosaji humwambii, hujamsaidia.
Mm.
Dokta, hapo hapo kwa dakika moja, muda na wenyewe sio rafiki sana.
Ndio.
Unapoweka hiyo katika hali ya mazungumzo, unatafuta mwafaka kumsaidia mwenzio, lakini mwenzio anaona kama vile we vyako huwa vinakuuma, nilijua tu utaongea, vyako vinakuumaga sana we, nilijua tu utaongea hili.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Au kwa vile unatuona sisi wengine tunashinda tu nyumbani hapa tuende kutafuta, vyako najua vinakuuma.
Ndio.
Mwezi uliopita ulizungumza haya haya na tena leo bado unazungumza.
Ndio. Ndio.
Sasa unachukuliaje kitu cha namna hiyo dokta? Unajaribu kumsaidia na kumsogeza karibu, kumbe mwenzio ndo anasogea mbali zaidi na wewe, Akiwa na mtafasiri kwamba vyako wewe huwa vinakuuma, yani unatoa yani kama vile yani kunijaribu vile, yani kuonesha kwamba nitatumiaje pengine.
Ndio.
Basi sawa, kama utaona hivyo basi usio unanipa mimi hela yako, usio unanipa hivyo yani. Karibu dokta.
Ndio muhimu wa vipindi kama hivi mnavyoviweka, kuelimisha.
Mm. Mm.
Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Ukiona mazingira kama haya yanatokea, manake kuna upungufu wa ufahamu kuhusu taasisi hii ya ndoa, wajibu, nafasi na haki katika ndoa.
Mm.
Mm.
Pili, ukiona hivyo manake ni kwamba hawa watu wako kwenye ndoa, lakini pia hata mahusiano yao na Mungu hayako sawa.
Mm.
Mm.
Pili, hawa watu wako hivi, neno la Mungu wameliweka pembeni, wanakwenda wao kwa wao kwa kutegemea nafasi zao, uwezo wao, uzoefu wao.
Mm.
Wameshamweka Yesu pembeni, wanaenda wao kama wao.
Mm. Mm.
Shida inakuja hapo.
Mhm.
Misingi ya ndoa kwao haipo ile. Ndio maana tuna vipindi kama hivi kujenga watu.
Mm.
Watu wakiona kuna semina za ndoa mahali, nendeni, ni kwa faida yenu, kwa usalama wenu na familia zenu. Vipindi kama hivi wasikilize.
Mm.
Kwa hiyo watu wa namna hiyo, ukiona umechukua hatua kwa mwenzi wako, lakini kuna mazingira kama hayo, Biblia imeruhusu kushirikisha watu wengine wa busara na hekima.
Mhm.
Wako watumishi washirikishe,
Mhm.
wako watu wako kutushauri, wako watu kutupa miongozo.
Mhm. Mhm.
Chukua hatua. Wako watu wenye hekima zao. Taasisi kama hizi za kwetu hizi tulizozianzisha, hebu njoo, problem shared wanasema half solved.
Mhm. Mm.
Unapotoa jambo lako ukashirikisha, ni sehemu pia kutatua tatizo. Usibaki nalo moyoni, litakumaliza, litakuumiza. Share, ila angalia unamshirikisha nani. Kwa hiyo yamekushinda ndani, umechukua hatua, umejitahidi, basi omba msaada wa watu wengine wa Mungu wenye hekima zao na uzoefu chanya wa kuwasaidia ili mpige hatua kwenye maisha haya.
Asante dokta. Nimekuwa na Dr. Enoch E. Imlyuka. Yeye ni mtaalamu wa masuala haya ya ndoa na pia ni mwandishi, ameandika vitabu mbalimbali kuhusiana na masuala ya ndoa kama jinsi ambavyo unavyoweza ukakitazama hicho kitabu. Amedumu kwenye ndoa zaidi ya miaka 28 sasa, 29 ya unaweza ukatoa namba ya simu tu kwa sekunde chache, maana muda sio rafiki sana.
29.
Karibu.
Asante. Wakitaka kutupata, manake hapa nimekuja kama mimi, lakini kama taasisi, watumie namba hii ya taasisi 0 7 4 4 0 0 0 0 6 6.
Ya, ndio. Ya, ndio. Sawa. Mm. Mm.
Narudia tena 0 7 4 4 0 0 0 0 6 6. Watatupata na itapokelewa na mtumishi yeyote, mhudumu yeyote katika asasi yetu.
Mhm. Mhm. Asante. Nimekuwa na Aniva Mongola, mimi ni Mila James. Karibu tena juma lijalo, Dokta.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Mungu awabariki.
Amina, asante.
Hii ni Anza na Bwana 2020. Baraka za Bwana ziambatane nawe mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Asante kwa kututazama, endelea kubarikiwa.